Sheria 17 za kabumbu katika ulimwengu wa soka katika dimba hili la Azam Complex, wakiwa wanajiweka sawa na tayari kwa ajili ya mchezo huu. Hiki ni kikosi cha wenyeji Azam. Kama kawaida, langoni ameanza yule yule mbadala wa Chigonya, Ahmed Ali Suleiman. Chigonya akiwa anaendelea bado kuwa na covering ile baada ya kupata majeraha, kwamba anapata kile ambacho amekusudia kukipata. Hawa ni vijana Mbeya City. Ibrahim Isiaka kama kawaida langoni, mbele yuko Paul Nonga sambamba na Juma Liuzio ambao ni vinara wa magoli na ni washambuliaji wa kutegemewa katika kikosi cha Mbeya City. Hao ni waamuzi wa mchezo wa leo, Omar Mdoe katikati akisaidiwa na Janet Balama sambamba na Mdani Saidi, wakati fourth official ni Baraka Haule. Picha pamoja, picha kumbukumbu ikipigwa hapa, lakini pia dhidi ya KMC. Karibu sana Azam Complex, Dar es Salaam. Hii ni ligi kuu ya kandanda NBC Premier League, Azam Football Club dhidi ya Mbeya City, na tayari mchezo umekwisha anza hapa. Zapi tuweke, nachagua kurudi nyuma. Sospita Bajana anamtengea ni Daniel Amo, mpira mrefu juu huku, itawezekana ndani ya box, nafasi hapa kwa Azam. Oh! Salam ziwafikie Mbeya. Haya ni mazingira magumu ambayo mara zote Mbeya City wana experience. Bruce Kangwa anawatanguliza Azam Football Club ndani ya dimba la Chamazi, wanapeana hai na salamu za ushindi wa kibabe kisasa zaidi. Wanafanya handshake, pasi ndefu ya Daniel Amo akampasia beki mwenzie Bruce Kangwa, control ndogo tu, kanyosha mpira kwa vipimo vya hali ya juu na kumfanya Ibrahim Isiaka asiwe na la kufanya, akakubali mpira uende nyavuni. Nani angemzuia Bruce Kangwa katika fataki hii iliyojazwa zile nguvu za beki moja, akimwachia mwenzie Prince Dube, weka pass maridhawa kwa Neva Tigere, shaweka kwa Tebs Evans, lakini mahesabu yamekataa. Evans jaza cross fupi fupi huku, nakamatwa na Ibrahim Isihaka, sheka pasi nzuri huku, watafanyaje Mbeya City? Pononga amejiposition, Nonga gonga kisigino ambacho kama lingezama goli ingechinjwa mbuzi sehemu mbalimbali jijini Mbeya huko Tukuyu. Saa walau Azam wanaweza kucheza mpira na kupenya kufika katikati na kuwasumbua Mbeya City. Hapana shaka majibu yamepatikana ndani ya uwanja hapo hapo. Haya ni nafasi hapa, Juma Shemvuni, wana level, wana balance mzani. Tukaja Pambwani kubeta, hatuko Dar es Salaam kuzurula. Juma Liuzio ana level, anajibu kile ambacho amekifanya Bruce Kangwa. Pasi moja nzuri, akaonesha ukubwa wake Liuzio mbele Ahmed Ali Suleiman. Nani angemzuia? Anakwenda kuongeza idadi ya magoli ambayo amefunga ligi kuu msimu huu. Juma Liuzio goli lake la tatu, anafunga masikio. Huyu ni kocha wa Mbeya City, mwanamama hapa akiwa amejisitiri vizuri, lakini ni shabiki kindakindaki wa Azam Football Club na wanafanya shangwe hapa. Hawa ni mashabiki wa Mbeya City, wanajipepea wengine, lakini katika namna ya ushangiliaji na ngoma ikipigwa hapa. Hizi ni mambo Wasafwa, kabila hili linapatikana Mbeya. Mamtafuta wako wapi? Shaitenga kwa Neva Tigere tena. Neva Tigere amejitangulizia, mpira umekubali, ananyimwa mazingira kutoa cross, lakini anafanikiwa ndani ya boxi. Dube ni goal kick. Mbeya City sasa wako kwenye umiliki, nanyosha shuti lile, lakini vipimo vya ovyo sana. Dakika sasa hii hapa imefika kwa Selemani Ibrahim, ameachiwa Liuzio, anawekwa chini, ni fao. Sospita Bajana anapewa kadi ya njano. Athubutu vipi? Alikuwa anapita hivyo. Juma Liuzio Shatenga cross kule ikatengenezwe, lakini wamemvuruga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika Azam Complex. Leo tayari mchezo umekwisha anza, timu zote mbili zina maswali ambayo zimeondoka nayo na yanahitaji majibu wakati huu. Richardson Ng'ondia, Richards weka pembeni huku pasi Jumali Uzio. Oh! Wakati wakidhani kwamba ameotea Jumali Uzio, pasi ilitolewa akiwa onside. Abdallah Salum Heri akawa anaomba kuwa ni offside. Ilipigwa pasi moja kali sana na Richardson Ng'ondia. Jumali Uzio akapeleka bonge moja la shuti kagonga mtambaa panya. Wamkumbuke huyu. Kimpira ule Tepsi Evans amewini tena. Frankie Domayo amepoteza. Ni Selemani Ibrahimu sasa. Ataiweka wapi? Iweka chini huku. Lakini Paul Nonga analalamikia ni foul, of course imefanyika. Frankie Domayo anaonyeshwa kadi ya njano. Alikuwa amemzuia Selemani Ibrahim akikokota mpira ule huku akifanya scanning aiweke kushoto ama kulia, na Nonga alikuwa tayari katika nafasi akisubiri pasi ile. Makeke ni mengi, anakiwa mstari pale, ukuta wa watu watatu. Selemani anapiga kelele kwa panga, mabeki wake nani hapa? Haya, anapelekwa ya Richardson Ng'ondia! Richardson Ng'ondia! Ziwafikie Mwanjelwa, ziwafikie Kabwe, Soweto na Uyole, ziwafikie Tukuyu, Shirika na Kyela. Salamu hizi kijana Richardson Ng'ondia akiwaandikia goli la pili Azam wakiingia katika dhahama. Richardson Ng'ondia, shughuli ilianzia hapa. Selemani Ibrahim aliwekwa chini, ikawa ni foul. Richardson Ng'ondia, what a free kick, what a beautiful one! Akampeleka chini Ahmed Ali Salula. Nani kamleta Richardson Ng'ondia? Nani kamleta hapa? Anawaambia nitazameni mara mbili ninyi, mimi siye yule ambaye anafeli kila anachojaribu kukifanya. Pia foul imefanyika sambamba na Tepsi Evans, wote wamo ndani ya kikosi wakati huu. Weka mpira, weka! Oh! Aliyeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Wanajibizana magoli ya aina moja kufanana. La Kangwa likajibiwa na Jumali Uzio, lakini sasa la Richardson Ng'ondia linajibiwa na Never Tigere. Wananyweshwa juisi fresh. Shughuli ilianzia hapo, free kick moja nzuri sana. Oh, amazing, beautiful. Never Tigere, superb free kick nzuri sana hii. Hii ni ya kulipia ushuru kabisa TRA. Samson Madeleke anazungumza haya, ni ndani huku Rogers Kola. Kasi ya mchezo ni zaidi ya mbio za magari, ni zaidi ya racing show league. Shaika pasi hapa nzuri. Haya, anaingia kwenye box huku, lakini oh, mwamuzi anasemaje? Waendelee kucheza. Daniel Mosha uinua ule, alikuwa anaingia Jumali Uzio kwenda kupambana na mpira huu, amemkanyaga kwa mujibu wa marejeo ya picha, lakini mwamuzi amejiridhisha kwamba hapana, hapakuwa na shaka, hakuna foul ambayo ilifanyika. Kama ingekuwa ni foul basi tungeshuhudia uamuzi wa penalty. Lule anatoa maelekezo, anawaambia tulieni, tulieni, tulizeni pressure, tunacheza vizuri na tuna kitu mkononi, hatuna sababu ya kupagawa. Yes, huku kidedea kinaendelea, asiye na mwana eleke jiwe. Hawa ni Azam Football Club supporters ambao wao wanahakikisha iwe jua iwe mvua. Yuko hapa benchi Selemani Ibrahim, kazi kubwa ameifanya katika Kuhakikisha kwamba walau mpaka sasa wanakuwa 2-2 kwenye ubao pale wa magoli. Wapo pia hapa mashabiki ambao wanasapoti timu ya Mbeya City. Inatolewa kadi, anajisachi Po Katema, hapana shaka anaingia kwenye kadi ya njano, anapewa kadi ya njano nahodha Daniel Amo. Alicheza ndivyo sivyo, alimkandamiza. Watamalizaje hapa? Nafasi hapa anajaribu kuitengeneza Azam. Never Tigere, oh, weka chini mtu. Mwamuzi anasemaje? Sema hamna issue hapo. Nani anaondoka vizuri? Na dakika 90 zimekamilika. Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mbeya City wanaendelea kuwa unbeaten, lakini anaendelea kuwa matokeo ambayo si mazuri kwa Azam katika uwanja nyumbani, wanaondoka na sare. Hapana shaka ni matokeo ambayo si mazuri kwa upande wa Azam, lakini ni heri kwa Mbeya City. Kazi kubwa, Samson Madeleke anakaa chini akiwa amevua kiatu, ni dalili kwamba ilikuwa ni kazi ngumu. Kwa mujibu wa marejeo mapicha, aliukosa mpira, lakini mwamuzi hakuweza kuona. Hii ni faida ya picha za marejeo, labda ingemsaidia. Utafsiri wa sheria 17 ulikuwa mikononi mwa watu watatu hawa ambao wanatoka wakiwa wameifanya kazi yao vema bila shaka. Ibrahimu Isihaka Malangu Ndaga Fijo Mbeya, asante sana Dar es Salaam, asante Tanzania. Ulikuwa wakati wangu Gwalugano Mwakalobo. Azam 2 Mbeya City 2, alamsiki.